Shalom watu wa Mungu. Swali hili au mawazo haya yamekuwa yakisikika kwa watu wengi. Wanasema, oh, Biblia inachanganya, Biblia inachanganya, haieleweki, haieleweki. Asiyeeleweka ni mwanadamu, asiyeielewa ni mwanadamu, lakini Biblia iko wazi, inaeleweka vizuri tu. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu anakwambiaje kwamba Roho Mtakatifu atakukumbusha na kukuelekeza. Tunachotakiwa sio sisi kupambana zaidi kwamba tuyaelewe maandiko matakatifu jinsi yalivyo. Tunachotakiwa sisi ni kusoma maandiko matakatifu na kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze na kutukumbusha mambo yanayofaa ya kutumia. Sio kila neno kwenye maandiko matakatifu au Biblia utalielewa, utalikalili. Hapana, kuna vitu muhimu zaidi vya kuzingatia. Vyote ni muhimu, lakini kuna ule uhitaji wako kwenye kile unachokiombea, unachokihitaji au unachotaka usimamie. Maisha hapa duniani, ndio maana hata kwenye biashara huwezi ukafanya biashara yote. Kuna biashara utastick na wewe utahitaji, utajua unataka nini kwa Mungu, unataka msaada gani kwa Mungu, unataka Mungu akujuze kwenye mambo gani, basi unao uwezo wa kuyasimamia kwenye maandiko matakatifu mpaka upate matokeo. Unahitaji kumtumikia Mungu, basi jitahidi kujua, mimi watu wangu nataka niwafundishe kwenye mambo gani ya kimungu. Biblia ni pana, lakini Biblia pia ni ndogo sana, lakini pia sio ngumu, ila ugumu unatokea pale ukiwa huna nguvu ya Roho Mtakatifu. Utaanza kushika Biblia unasinzia, utaanza kuiona unasinzia. Muda mwingine ndio kitabu ambacho unapokuwa unakigusa unahisi kama mwili kuchoka, kuwa mzito, kama mawe yamejaa ndani, lakini pia unakosa hata hamu ya kukisoma. Lakini ukishapata nguvu za Roho Mtakatifu, unakuwa kabla hujasoma unakuwa una hamasa ya kuhitaji kusoma, kutafakari, lakini pia kuishi yale maandiko. Huwezi ukapata siri yoyote hapa duniani kama hujasoma maandiko. Huwezi ukapata matibabu ya magonjwa yanayokusumbua kama uko mbali na maandiko. Huwezi ukajua siri za Mungu kama haujaingia kwenye maandiko, kwa sababu Mungu aliyetuumba ameficha kila kitu kwenye maandiko yake matakatifu. Kwa connection kubwa ya sisi wanadamu na Mungu ni kupitia Biblia. Kwa unapopuuza Biblia unampuuza Mungu. Unapompuuza Mungu unapuuza miujiza yake. Unapopuuza miujiza yake unakaribisha mateso. Watu wengi tunateseka na kuhangaika na kuangamia hapa duniani kwa sababu ya kukosa maarifa. Sio maarifa tu ya duniani, bali maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu ndio yamebeba uponyaji, kwa sababu Yesu anakwambiaje? Imani huja kwa kusikia, sio tu kwa neno lolote, bali neno la Kristo. Na kwa kila aaminie atauona ufalme wa mbinguni, na kwa kila aaminie atakula mboga zote, na kwa kila aaminie atasamehewa dhambi, na kwa kila aaminie atamwona Bwana. Kwa hiyo kwa chochote kile duniani, ili upate access kwenye siri za ufalme wa mbinguni, lazima usome maandiko ya kujengea imani. Imani ile uitumie kama mtetezi wako namba moja wa kuchukua chochote kutoka kwenye haki yako ya urithi ambayo umeshaandaliwa na Mungu. Mimi naona leo ukianza kubadilika, naona leo ukianza kumwamini Yesu, naona leo ukianza kumtumikia Mungu wa mbinguni, naona leo ukianza kuacha njia zisizofaa za giza na kuanza kumtumikia Mungu. Lakini mimi leo ninachokiona kwenye maisha yako dakika hii, naona ni mtu ambaye sasa unampenda Mungu kuliko kitu chochote na uko tayari kumtumikia. Ninachokiona kwenye maisha yako sasa hivi, naona magonjwa yote yakiondoka, ukaanza kuwa na uhuru, amani na furaha. Ninachokiona sasa hivi kwenye maisha yako, naona ni mtu ambaye sasa unafikiri kwamba baada ya kumchagua Mungu, hivi kweli nitaishi maisha hapa duniani, nitavishinda vishawishi hivi vyote kweli, wanawake hawa, wanaume hawa? Lakini hayo yote ukishamtanguliza Mungu, anaondoa kiu ya kila kitu kibaya ambacho kinakuwa kinakupa utumwa. Unapokuwa unatenda dhambi, wewe unakuwa ni mtumwa wa dhambi. Maandiko matakatifu yanasemaje? Kwamba sisi wote tumejitenga na Mungu kwa kuwa watumwa wa dhambi. Kwa hiyo kuwa mtumwa wa dhambi ni kumchukia Mungu na kujitenga naye, na pia ni njia ya kutenda dhambi, unamkaribisha shetani ili awe ni sehemu ya maisha yako. Ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kubarikiwa, ili tuweze kuinuka na kuwa nyota tunazozitafuta hapa duniani, kuna mambo lazima tuyaache. Ukifuatilia maisha ya Yesu Kristu, kuna vitu aliviacha. Ukifuatilia maisha ya Yusufu, alikuwa tayari kukataa tendo la ndoa, kukataa zinaa, kukataa dhambi ya uzinzi mbele ya mke wa Potifa, japo alikuwa ni mtu ambaye anamzidi cheo. Ungeweza kusema kwa nini sitembee na huyu, nitaanza kupata hela, nitaanza kuhudumiwa, nitaanza kupata nini? Akakataa. Lakini angalia dhambi ya zinaa ilichowafanya Musa, Amina, ilichomfanya Samson hadi akaacha kazi ya Mungu, ndoto ya Mungu na hatima ya Mungu, akaingia kwenye zinaa. Angalia Adamu, dhambi ya zinaa imetufanya mpaka sisi sote tukawa ni kizazi cha laana. Lakini asingekuwa Yesu, ina maana sasa hivi tungekuwa na hukumu kubwa sana. Lakini sasa hivi hayo yote tumesamehewa kwa sababu dhambi yetu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Hebu angalia hayo yote. Angalia tu watu wale waliomwamini Mungu, wakina Yakobo, kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Akaamua sasa afanye kazi miaka 14 unampambania mwanamke, wewe unakimbilia kufanya zinaa, hujachunguza. Akaachua bila kuchunguza, akalala na mke ambaye hakuwa chaguo lake bila kuangalia, kwa sababu ana kiu. Kwa kiu yoyote ya dhambi huwa matokeo yake ni mauti, kukata tamaa, kukosa kile ulichokilenga, lakini pia kuharibu kabisa ndoto zako za hapa duniani. Dhambi huwa ni connection ya kutufanya sisi tusiweze kupata ile access ya ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Ili uweze kufanikiwa ukiwa unaendekeza zinaa, sahau kufanikiwa. Zinaa inatengeneza roho mbaya kuanza kuandama, nyota yako kuibiwa na giza kuanza kutawala maisha yako. Ukiwa ni kizazi chenye zinaa, ya maana ni kizazi kilichomchukia Mungu na kuendekeza ukahaba na mambo yasiyofaa. Ni kweli mwili unakusumbua, ni kweli tamaa za mwili zinakupitilizia, zinakuzidi, lakini tamaa ile ya mwili, jua matokeo ya tamaa yoyote ya mwili ni maanguko na kupoteana. Ndio maana Yesu akatoa option, kama huwezi ukazishinda tamaa za mwili, basi oa au olewa, alafu ukae na huyo mke na mume, na hiyo sio dhambi. Lakini unapoacha kufanya hayo maagizo, alafu ukaendekeza kila siku unalala na huyu huyu na huyu, matokeo yake unaweza usiyaone kwa sasa, lakini jua unaandaa mambo mabaya na laana kwa kizazi chako, lakini pia unatengeneza mazingira mabaya sana kwako wewe ya kiuchumi, kwamba utaanza kufilisika kidogo kidogo. Ukifuatilia wengi waliofilisika baada ya kufanya uchunguzi ni wale waliotanguliza zinaa kwenye maisha yao. Leo wewe unatanguliza nini? Unapomtanguliza Mungu unatangaza rasmi kwamba wewe hutaki dhambi, unaichukia dhambi na unahitaji ufanikiwe. Mafanikio yoyote hapa duniani yanatokana na uaminifu wako na kuacha njia zisizofaa, kuwa mtakatifu, kuacha vitu vya tamaa ya mwili, kwa sababu mwili haufai kitu. Roho hii radhi, lakini mwili haufai kitu. Unakulazimisha, usipofanya hiki utafanyaje? Usipofanya zinaa utafanyaje? Usipoiba utafanyaje? Lakini yote kwa yote, baada ya kuyatenda yale, matokeo yake yanakuwa majuto. Majuto yanakuja kutoka wapi? Yanatumwa na shetani kama hukumu ya baya ulilolifanya. Unapojihukumu umemweka mbali Mungu zaidi. Bora unapofanya hivyo usijihukumu, rudi kwa Mungu, omba rehema kwa Mungu, hiyo ndio itakusaidia. Lakini unapoomba rehema, jitahidi basi hiyo tabia uiache. Unapoiacha unatangaza rasmi kwamba Mungu yeye ndo gongo langu na fimbo yangu, ataniongoza, ataniondoa kwenye tamaa zote za mwili. Muda mwingine itafikia hatua hayo mawazo yanakuja, Yanakusumbua, yanakulazimisha. Unachotakiwa wewe ni kuipinga na kuikimbia zinaa, lakini pia muda mwingine kuomba Roho Mtakatifu aweze kuvifisha viungo ili Mungu akazidi kutawala na kufanya mambo makubwa kwa ajili yako. Shalom, shalom. Mungu anawapenda sana na tuzidi kumnyenyekea, kumtumikia, kumwabudu, kumheshimu na kumtanguliza kwa kila kitu. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.